Tuanzie katika wilaya mjini ambapo wazazi wameshauriwa kuacha watoto wao kusoma somo la sayansi ya michezo ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya michezo duniani. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika kikao cha kwanza cha skuli ya Tumekuja, mwalimu mkuu wa skuli Suleiman Salum Abdallah amesema skuli hiyo ina somo la michezo, hivyo ni vyema kwa wazazi kukubali watoto wao kusoma somo hilo. Suleiman ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Zanzibar amesema serikali inaimarisha miundombinu ya michezo ili kutengeneza fursa kwa vijana kuweza kujiajiri.
Hivyo ni waombe wazazi, watoto wao ambao wamepangiwa katika kozi hizi wasiwe na wasiwasi. Haya masomo yote ni muhimu na yatawasaidia katika maisha yao. Tumshukuru Rais wa Zanzibar, sio katika kujenga shule tu, lakini pia ameweza katika kujenga viwanja mbalimbali vya michezo. Kwa wanafunzi ambao watakosoma sport science, manake viwanja vya kufanyia mazoezi vipo vya uhakika. Kama mtakumbuka vizuri, tarehe 11 amefungua kiwanja cha uwanja cha mpira kipya ambapo kiko maeneo ya uhamiaji, lakini uwanja wa Amani, uwanja wa Amani kuna viwanja vidogo vidogo ambapo pia wanafunzi wetu watakuwa wanapata nafasi kwenda kuvitumia kwa ajili ya field zao, lakini tuna kiwanja cha Mao. Kwa hiyo wanafunzi ambao watakaosoma sport science, maana yake tatizo la viwanja katika nchi ya Zanzibar sasa hivi hakuna. Na kama mtamsikiliza rais vizuri, ana azma ya kila wilaya kuhakikisha anajenga viwanja vya mpira. Kwa hiyo kozi hii ya sport science maana yake ni nzuri kwa sababu hii itatusaidia tunapotafuta timu under 15 tutakuwa hatuna tena kutaabika, kwa sababu sport science maana yake tunahatarisha vijana kuanzia mashule kwenda mbele. Kwa tutakuwa tunazalisha vijana katika michezo, tutakuwa tunazalisha vijana hata timu zetu za taifa. Na wako walimu ambao wamesomea ukocha watakao wanafundishwa na makocha hawa vijana wetu.
Balozi Mohamed Haji Hamza, mwenyekiti wa kamati ya wazazi skuli ya Tumekuja, amesema sayansi ya michezo ina faida kubwa na skuli ipo katika viwango vya kisasa na vifaa vya kufundishia.
Sayansi ya michezo kwa sasa ni muhimu sana, kwa sababu hawa kwanza wanafunzi wa sayansi ya michezo watasoma sayansi kama wanafunzi wengine wa sayansi ninavyoelewa mimi, lakini vile watapata ziada sasa ya haya masomo ya sayansi ya michezo ambao ndani yake anaweza akafanya kama madaktari wa michezo, wanaweza kawa wachezaji, wanaweza kawa walimu.
Wazazi wa skuli hiyo wamesema wanafunzi kushiriki michezo itawezesha kutangaza vipaji vyao.
Swala la michezo katika hawa wanafunzi wetu waliofaulu kuingia katika shule hii ya Tumekuja, ili swala la michezo, wengi wetu katika wazazi tunadhani kwamba labda wanakuja kucheza tu, lakini sivyo lilivyo kiserikali, hasa na wizara. Ili swala la michezo katika kuingizwa katika mitaala hii ya masomo ni kwamba wanajifunza mambo mengi sana katika michezo, yani wanajifunza mambo mengi sana, haliko tu kama tunavyolidhani kwamba ni mchezo tu.
Swala la michezo kwangu mimi naliona ni zuri, kwa sababu michezo sasa hivi tunaona watoto wetu wanafika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wazazi wenzangu ninavyoasa kwa hili somo la michezo wasilidharau, ushanifahamu eh? Tuwasimamie watoto wetu kama tulivyowasimamia chini mpaka wakafika hatua hii hapa. Kwa hiyo mimi kwa kiufupi nawashauri tukae nao watoto wetu na tusivunjike moyo wazazi kusikia kama sayansi ya michezo.
Wazee tuwasimamie watoto wafanye homework katika utaratibu unaostahiki tu. Homework ni nzuri, watoto wanafanya juhudi kubwa kutumia internet kupata vitu.
Michezo na burudani, Nadhar Abdallah.
Nadhar Abdallah, asante kwa taarifa hiyo.